Wananchi wa kata za Chemchem na Mwinyi zilizopo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora wamelalamikia huduma duni za afya wanazozipata katika vituo vya afya vya maeneo yao, huku jamii ya wazee ikidai kukumbana na hali ngumu ya upatikanaji wa huduma bora za matibabu na wengine wakihitaji kujengewa kituo cha afya ngazi ya kata badala ya kutegemea hospitali ya mkoa. Malalamiko hayo yamebainishwa wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wella alipofika katika kata ya Chemchem na kukutana na wananchi wa maeneo hayo, ziara ambayo imelenga kusikiliza, kubaini changamoto zinazowakabili wananchi na kuchukua hatua za kuzitatua ili kuboresha ustawi wa jamii.
Tunafahamu Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingi sana kwenye upande wa afya, lakini sisi leo wanachemchem hatuna kituo cha afya. Tuna kituo kinaitwa Town Clinic ambacho kinatibu watu wote wa Tabora Manispaa, lakini tunahitaji na sisi kituo cha afya cha kwetu wanachemchem.
Sisi wafanyabiashara wa soko letu hili la matunda, soko la Kachoma, kero yetu kubwa ni kwamba kama ifuatavyo: magari haya ya simenti yote yanashusha katika haya maeneo ya barabarani, lakini sisi tukiingiza hata vikenta katika soko letu tunakuja tunapigiwa pini.
Katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wella ameambatana na wakuu wa idara mbalimbali ili kutoa ufafanuzi wa hoja za wananchi kwa mtazamo wa kitaalamu, ambapo akijibu hoja ya ujenzi wa kituo cha afya, viongozi hao wameeleza kuwa changamoto ya uhaba wa maeneo ya kujenga kituo hicho imekuwa kikwazo, hivyo wananchi wanalazimika kutumia huduma za vituo vya afya vilivyopo karibu na maeneo yao kwa mahitaji mbalimbali ya matibabu.
Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni tamanio kweli la wananchi, hicho kituo ni ngazi ya zahanati, lakini kulingana na idadi ya wateja ama wagonjwa wanaohudumiwa pale ni wengi na hasa wazazi. Lakini kulingana na eneo lililopo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, halitoshi kabisa kuwa kituo cha afya. Tunasema siku zote katika umri wa uzee huwa tunakuwa na maumivu endelevu. Lazima kuna maumivu ya mifupa. Sasa unapofika kwenye kituo husika, cha kwanza wanaangalia vipimo. Yaani tu daktari hawezi kukupa tu panado eti kwa kuambia wewe kwa sababu ni mzee labda umeambiwa unapata huduma bora hapo akakupa tu panado. Lazima kuna vipimo vimefanyika.
Hapo mwanzo, yani kila sehemu watu walikuwa wanashusha na wakishusha takataka wanaacha hapo, na ndio maana sasa baraza la madiwani baada ya kuona kuna changamoto hiyo ikafanya maamuzi kwamba basi tutafute eneo moja ambalo wafanyabiashara wote wa matunda na mazao mengine basi washushie ile soko la Tambukareli.
Naye mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wella ametoa ufafanuzi suala la elimu bure, akieleza kuwa mpango huo wa serikali umewekwa kwa lengo la kuhakikisha kila mtoto anapata fursa sawa ya kusoma bila kikwazo cha ada. Hata hivyo, amewakumbusha na kuwasisitiza wazazi pamoja na walezi kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata haki ya lishe, kwani chakula bora ni nyenzo muhimu ya kuongeza uwezo wa kujifunza na maendeleo ya kielimu kwa ujumla.
Ada hakuna, lakini kwa maana ya mahitaji mengine, uniform, madaftari na vitu vingine, lazima kama mzazi umnunulie mtoto wako ili aende akapate elimu iliyokusudiwa, na chakula. Na chakula, ndugu zangu wazazi, tuhakikishe tunachangia chakula kama tulivyokubaliana kwenye kamati zetu kule shuleni, ili watoto wetu waweze kupata chakula, ili waweze kupata elimu na waweze kufanya vizuri, kwa sababu mtoto asipokula vizuri hawezi kufanya vizuri, atakuwa na njaa, atakuwa anawaza tu tumbo. Lakini akishiba vizuri, anasikiliza vizuri mwalimu, anaelewa, na mwisho wa siku tunamjenga mtu ambaye atakuwa mzuri, kijana mzuri mwenye kulijenga taifa la Tanzania, kwa maana ametengenezwa vizuri ya elimu ambayo anatakiwa kuipata.
Nikiripoti kutokea mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Tufuatilie pia katika mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram kwa kuandika habari leo _tz, ambapo hapo unaweza kutufollow, ka comment, ukalike. Shukrani.